Hi to everybody, how are you doing? My name is Teacher Kidaha. Today we are going to see about this statement which starts with "I am calling to" plus verb. Tutazungumzia kuhusiana na hii sentensi inayoanzia kwamba "I am calling to" kujumlisha kitenzi, verb ni kitenzi. Okay? Kwamba tunachukulia ile hali ya kumpigia mtu simu, unamwambia kitu fulani kwamba nakupigia ku, I am calling to plus au kujumlisha kitenzi. Sawa, tuangalie mifano. Kwa mfano kama hapa I am calling to say hello. I am calling to say hello, kwamba ninakupigia au ninapiga simu au ninakupigia kukwambia au kusema hello au kuambia labda habari yako vipi, yaani kama mtu kukujulia hali, unampigia kumjulia hali. I'm calling to say hello. I am calling to order some food. I am calling to order some food. Kuorder maanake kuagiza, kwamba ninapiga simu kuagiza chakula. I am calling to request a refund. I am calling to request. Ku request maanake kuomba, request. Sawa. Kwa mtu ukimsikia anasema request, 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 refund maanake labda kuna kitu alilipia lakini hajaridhika pengine na huduma fulani kwa au kalipia labda kazidisha malipo kwa anaomba kurejeshewa, refund. Sawa. Kama kurejesha fulani kiasi pengine umelipia zaidi au pengine hujapenda huduma au bidhaa fulani, kwa hiyo unaomba pesa yako urejeshewe. Sawa, inaitwa refund, kwamba anapiga simu kuomba refund. Lakini pia I am calling to congratulate. I am calling to congratulate you. Congratulate manake kupongeza au pongeza. Congratulate. Nataka kuambia congratulation manake hongera. Congratulate manake kupongeza. Sawa. I am calling to discuss our plan. I am calling, ninapiga simu kujadili plan zetu. Sawa, au pengine mmeweka mikakati. I am calling to offer my help. I am calling to offer. Offer maanake yani kama kutoa, to give, to offer. Ndio nakwambia let me offer. What can I offer you? Naweza kukuuliza hivyo. Kwamba nikupe nini? Kwamba sasa huyu mtu sasa I am calling to offer. Napiga simu kutoa msaada wangu, my help. Okay? My help, msaada wangu. I am calling to share some news, kwamba napiga simu kutoa, yani kutoa taarifa fulani. News, habari fulani hivi. Sawa, kushare. Kwamba labda pengine napiga simu kukwambia habari fulani. I am calling to share my story. Napiga simu kushare story yangu. Sawa. I am calling to remind you. Ndio nakwambia let me remind you. Remind maana yake kumbusha. Sawa? Kwamba I am calling to remind you. Kwamba mtu labda pengine unampigia simu kwamba kesho umeahidiana asubuhi sana mnaenda sehemu. Kwa hiyo unaweza kumpigia je, oh my friend, I am calling to remind you. Nakupigia kukukumbusha. Sawa, pengine unahisi huyu jamaa ni msahaulifu au huyu mtu ni msahaulifu. Okay. Lakini pia I am calling to ask for a loan. I am calling to ask for a loan. Kwamba napiga simu Kuomba, pengine kuomba, siku hiyo kuomba, kuulizia labda mkopo, sawa. Loan maana yake ni mkopo, sawa. I am calling to request a favor. Request nimesema kuomba, napiga simu kuomba upendeleo. Favor maana yake ni upendeleo, yeah. Mtu anakuambia I will give you a favor, kwamba nitakupa upendeleo. I will favor you, nitakupendelea. Mtu anakuambia give me a favor, nipe upendeleo au nipendelee. I will give you a favor, nitakupendelea. Favor maana yake ni upendeleo au pendelea, sawa. I am calling to invite you. Invite maana yake alika. Napiga simu kukualika. Labda unamwalika kwenda kwenye birthday, kwenye harusi. I am calling to invite you to my wedding. Kwenye harusi yangu. Sawa. I am calling to warn you. I am calling to warn you. Warn maana yake ni onya. Let me warn you. Kwamba I will not warn you again. Warn maana yake ni tunasema ni kuonya. Warning. Last warning, onyo la mwisho. I am calling to hear your voice. Napiga simu kusikia sauti yako. I am calling to arrange our meeting. Napiga simu ili tupange mkutano wetu. I am calling to ask you. Na kupigia ni kukuuliza. Au ninapiga kukuuliza. I am calling. I am calling to ask you a question. Ninapiga simu kukuuliza swali. Kuuliza swali. So kuna homework hapa kwamba namba 1, he is dash dash to ask me. Kwa utachagua kati ya call au calling. Number 2, why are you calling your friend? Kwa nini unampigia rafiki yako? Unaweza kwa kujibu I am calling my friend to. Labda unampigia rafiki yako labda kumwalika, utasema to invite him or her. Kama ni wa kike utasema her. Au to hear his or her voice. I am calling my friend to ask him about his family labda. Okay. Kwa hiyo hiyo I am unaweza kusema kwa kuwa unatamka am. Watu wengi wanakuwa na changa na wanafikiri labda am ni tofauti na I am. I'm calling yale yale, I'm calling, I'm calling, I am calling yale yale. Okay. Thank you guys. Thank you so much. Have a good night. Bye bye.